Inawezekana kama kila mmoja wetu akiwajibika vyema kwenye eneo lake. Inawezekana. Tumekuwa tukilaumiana kule wenzetu wa bodi ya utalii tumekuwa tukiwalaumu, kurugenzi yetu ya utalii tumekuwa tukilaumu kwamba mambo pengine hayaendi, tunapitwa na baadhi ya watu. Kwani tupitwe? Tusikubali kupitwa. Nadhani nimeeleweka vizuri jamani. Tuna kila kitu, tuna kila sababu ya kupiga hatua, lakini kama tukilala tutapitwa. Lazima tuwe na uchungu wa taifa letu. Lazima kila mmoja wetu awe na uchungu kwamba haiwezekani. Tukifanya vizuri vizazi vyetu vya watoto wetu na wajukuu zetu watanufaika na matunda ya kazi kubwa ambayo tumeifanya. Kwa hiyo niwaombe hii milioni 5 Mheshimiwa Naibu Waziri kufika 2025, hebu tuifikirie zaidi. Pengine 25, lakini huko mbele tufikirie kwenda 10. Inawezekana. Inawezekana kwa kila mmoja kuamua, inawezekana. Inawezekana tukiamua kwamba sasa tunataka kufanya ushawishi, tuanze kwenye wizara zetu zote, tufanye ushawishi. Sasa ni wakati, pengine kila weekend au kila mwisho wa mwezi tuseme sasa tunawashawishi, tuanze na wizara. Tukitoka hapo twende kwenye kila mkoa, iwe ni mkakati, pengine kila mkuu wa mkoa atusaidie katika eneo lake kuhamasisha kwenda kufanya utalii. Mimi ninaamini sana tukifanikiwa kwenye utalii wa ndani tutakuwa tumefanikiwa utalii wa nje. Tuwahamasishe kwanza Watanzania. Kwa hiyo hili la milioni 5 mimi ninaamini inawezekana, ambao tulikuwa tumepanga ya kuongeza mapato toka dola bilioni 2.6 mpaka dola bilioni 6. Inawezekana. Na hatuna wakati mzuri wa kulifanya hili isipokuwa ni sasa. Wakati ni sasa. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ana mwamko. Ametoa mwamko na yeye mwenyewe kuanza kutekeleza mwamko huo. Na sisi tusikae maofisini, tufanye kazi hii ya kuhamasisha utalii kufika utalii ambao tunaukusudia kwenda dola bilioni 6 kwa watalii milioni 5. Takwimu zetu tumekuwa tukizichukua zile za takwimu za watalii wa nje watu milioni 1.5, lakini katibu mkuu ameniambia utalii wa ndani tumeshafikia watu milioni 2. Sasa tutoke kwenye milioni 2 twende milioni 5 kwa utalii wa ndani, utalii wa nje twende milioni 5. Si nimeeleweka vizuri? Tujitangaze. Lazima tujitangaze. Tuzungumzie historia yetu, lakini tuzungumzie vipaumbele vyetu kama taifa. Tuzungumzie vivutio vya taifa letu ndani na nje.